Personalities.
Clear sasa na Watanzania wajue.
Nataka nikujibu, wala usiogope.
Okay, sawa.
Nasikia joto.
Nimeogopa nikasema nataka kugeuziwa kibao nilipie vitasa vije kwangu tena.
Ah, nijiulize.
Hem, tuambie Masha, exactly ilikuwaje mpaka hivyo na mahusiano yako wewe na Mose Iyobo so far yakoje? Hatujawahi kuona hata siku moja mmeonyesha kwenye mitandao kwamba you guys mna date na nini. Hem, tuambie.
Okay. No comment.
No, na jamii ningependa kujua na mtu wa kuzungumza ni wewe. Wewe zungumza upande wako wewe.
Tuliona ukimpiga mtu, piga makofi kweli kweli.
Mambo akaenda mpaka kwa Mange huko sio na nini.
Yani nilikuwa nataka ningependa sana tuzungumzie hizi mambo ya Guangzhou labda nini.
Ulihisi kunyanyasika kihisia mpaka ukapigana?
Hapana, kwa hivyo vitu vilivyotokea labda mimi naweza nikasema hivyo vitu walivyoviona ilitokea tu ni bahati mbaya kwa Watanzania ambao wameona. Ni bahati mbaya, lakini
Ulishinda ni mara yako ya kwanza kupigana kwa sababu mwanaume?
no comment, no comment, no comment.
Labda niweke nani Masha kidogo. Huenda watu wanaamini wewe umetengeneza ili upate hela kwa Mange. Wewe ndio umetengeneza tukio tu ili mradi ukauze kwa sababu Mange amesema amekulipa. Kwa hiyo inawezekana pia sio kweli umetengeneza tukio kwa ajili ya kupata hela.
Alian hey, shit, no comment. Ipo siku nitakuja kuliongelea hilo.
Kweli umelipwa 500,000 na Mange?
Siwezi kutafuta 500,000. Nalipwa hela nyingi sana.
Ilikuwaje yeye akuandike kwenye page yake?
Angeposti chat na mimi ndio maana nilikuwa nasubiria chat zake.
Okay. Ile uliwasiliana na mtu wake?
Ili niweze kumjibu. Sijawahi kuwasiliana na mtu wake. Namba yangu iko Instagram, kila mtu anaijua.
Wewe unachukua hatua gani kama yeye anakuchafua mitandaoni na wakati wewe hujahusika na chochote?
Nilitamani ya posti hizo chat ili mimi niweze kujibu.
Uko umekubali kuchafuliwa na Mange?
Kwa sababu mimi nilikuwa na shit. Hapana. No comment.
Umekubali kuchafuliwa na Mange mitandaoni na kumbe hujahusika?
No comment.
Watu wanasema umetengeneza kiki, sio kwa debi ya Guangzhou, sio na nini.
Hapana. Habari zenu waandishi wa habari, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yote naitwa Mashalove. Nadhani watu wote mnanifahamu au Masha Manyonyo almaarufu. Leo ninaye furaha ya kuwa balozi mpya baada ya kumaliza kazi kwenye kampuni ambaye ya mwanzo nilikuwa nafanya kazi. Kutokana na utendaji wangu wa kazi mzuri nimepata kazi nyingine, kampuni ambayo inaitwa Guangzhou, wako Kariakoo, wanashughulika na mambo ya vigodoro, nguo za ndani zote, bra, kila kitu. Kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa juhudi zangu zote ninazozifanya, na niwaahidi tu wa Tanzania kutokana na mwaka huu, huu ni mwaka mpya na kila kitu kinakuwa kipya. Niwaahidi nitafanya vitu vingi sana, ni vizuri, na ni hata kwenye promo pia sitawaangusha kupitia hizi bidhaa ambazo tunazitangaza.
Kwa majina naitwa Ashura, mimi ni mwakilishi kutoka duka la Guangzhou, wauzaji wa nguo za ndani. Niko hapa leo kumtambulisha balozi wetu mpya ambaye ni Mashalove. Nadhani wote mnamjua.
Power of Personalities.